Nashukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa afya na kupata wakati kama huu kuweza kuendeleza na kuweza kuwafundisha vitu vingi. Mimi nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu nimepitia shida mbalimbali na mateso mbalimbali katika kazi hii, niishike na mikono miwili nianze kuifanya, na hakuna mtu aliyenilazimisha kuifanya na hakuna mtu aliyenienda kunifundisha wala kunisomesha katika kazi hii ya utaalamu. Kazi hii wala sijaenda kufundishwa na kina babu na kina nyinyi, japokuwa nimefundishwa na mizimu na majini kufanya shughuli kama hizi. Mzee wangu ambaye ni mtaalamu naye alikuwa anafanya shughuli hizi na akafundisha baadhi ya vitu na vitu vingi. Mimi huwa naoteshwa na naonyeshwa, au naweza nikakaa hapa nikaelekezwa jini, nenda kafanye moja mbili tatu, au naweza nikakaa hapa nikaelekezwa na mzimu, nimekaa tu nikaanza kuelekezwa kichwani na naambiwa. Na hata kama una tatizo, mimi naweza nikakaa na wewe na nikaambiwa hapo na hapo una tatizo moja mbili tatu, uko hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Ni jini na mizimu ndio inayenieleza mimi, wala sio kwamba nafanya kazi tu ili mradi tu niangalie kwamba watu wengi sasa hivi wamekuwa ni waongo baada ya kuwa wamekosa kazi na wanajiingiza kwenye masuala kama haya, na mnazidi kutengenezewa dawa hazifanyi kitu, na mnazidi kufanyiwa masuala hayafanyi kitu, kwa sababu wamejiingiza kufanya karma ambayo hawakukabidhiwa, ambao Mwenyezi Mungu hajawapa. Unajua kazi ya uganga, kila kitu ni chimbuko la sehemu. Kama mlikuwa nyumbani kwenu zilikuwa hamna dawa za kutibu watu, mlikuwa mtibu watu kwenye koo yenu, alafu unajiingiza kwenye swala kama hili, sawa na unatwanga maji kinu, utawapa dawa, hata ufundishwe dawa 200, 500, 100 ngapi, hazitafanya kitu kwa sababu hauna kalama ya kufanya shughuli hiyo. Mimi naweza nikakupa maji, nikakupa chochote na ukapona kulingana na karma ambao ninayo ya watu ya chimbuko la kwetu, ambao ni mizimu na majini, ambao kazi yao ilikuwa ni kutibu watu na kushughulikia watu na mtu anapona. Basi au ni maelezo tu nimewapa kidogo kuwafungua. Sasa tunaendelea mbele yetu kuna dawa moja ambayo ni dawa nzuri sana, lakini mti huu ni mti mmoja wenye matumizi mengi katika uganga. Pia wachawi wanautumia katika masuala yao ya ulozi, yani masuala ya mapenzi. Mti huu hutoa utovu. Utovu wa mti huu una matumizi mengi sana katika tiba na mambo mengine mengi. Kwanza unatumika kutibu vidonda ndugu, yani vidonda sugu. Pili, utovu huu ni dawa nzuri sana inayotibu maradhi ya degedege kwa watoto wadogo. Kama mtoto ashikwa degedege, basi unampaka utosini na kwenye paji la uso na atapona hapo hapo utovu wake. Pili, kama kuna mtu anasumbuliwa na masuala ya ulevi uliopitiliza, hasa hasa ulevi wa kichawi, utovu huu ndio tiba yake sahihi. Kuna mtu nakuta anakunywa pombe ovyo ovyo, kumbe pombe anapenda kunywa pombe, kumbe kachezewa na amelogwa, akapelekezwa, yani akasukumwa kwenye masuala ya pombe, yeye ni ulevi, ni ulevi, ni ulevi, unafikiri ni yeye mwenyewe, kumbe amelogwa na ametumwa kwenda huko. Watu hawajui, familia yake haijui, yenyewe inamlaumu mtu, kumbe mtu kalogwa kwenye masuala ya pombe. Sasa kaa tayari, sikilizia hapo. Kama unataka kujua ulevi wake ni wa kawaida, chukua. Kama unataka kujua wake ni wa kawaida, anakunywa pombe mwenyewe tu alipenda tu, basi chukua yai la kunguru. Ukishapata yai la kunguru, pasulia kwenye pombe anayokunywa mlevi, alafu subiri ndani ya siku 7. Yaani ukae usubiri ndani ya siku 7. Kama atarudia kunywa pombe, basi ujue ulevi wake ni wa kulogwa. Kama atakunywa pombe, basi ujue ulevi wake ni wa kulogwa, kwa sababu kisha hiyo, kama ni ulevi wa kawaida ataachia moja kwa moja kuanzia siku hiyo. Hiyo ni faida ambao unaona Dr. Sharifu ana elimu, utasumbuka sana na mtu anasumbuka na ulevi. Kwa hilo kueleza, fanya na utaona matokeo na utaleta shukrani zangu hapa. Pili, njia pili, chukua mavi ya njiwa meupe yaliyokauka. Unaweza ukachukua mavi ya njiwa meupe yaliyokauka, yasage vizuri. Chukua na mavi ya binadamu yaliyokauka, yasage, changanya na karafuu maiti, mkubishingelo, changanya mfalme wa pori, ndazi nyeusi zilizosagwa pamoja, mzungu pori, vitu vyote visagwe kwa pamoja. Chukua kiasi kidogo, tia kwenye pombe anayotumia mlevi wako. Subiri kwa muda wa siku 7, hata kunywa pombe hata mara moja. Hata kunywa pombe hata mara moja. Usishangae nimekwambia mavi ya binadamu na yenyewe ni dawa yana matumizi mengi, usiniulize, lakini nimekupa tu faida ili na wewe ukafanyie na ulete marejesho mazuri. Kwa namba zangu za simu unaweza ukapiga 07 45 38 28 90, 07 45 38 28 90, au kwa wale mko nchi zingine unaweza ukanipigia +255 745 38 28 90, +255 45 38 28 90.
That is my number. Hizo ni namba zangu, unaweza ukanipigia popote pale ulipo, au ukaingia WhatsApp kwa hizo namba nilizozitaja. Pia unaweza ukaingia katika grupu langu la Facebook ukaandika Dr. Sharifu pale na ukapata namba zangu za simu na masomo mengi, na ukaweza kukuunganisha na ukaweza kujifunza vitu vingi na ukaweza kufaidika na elimu yangu. Mwenyezi Mungu abariki na awape mwanga mzuri na muweze kupona wenye shida, wenye matatizo, na kama na mtu mwenye tatizo basi msheri na muweze kushare na muweze kusubscribe hapo kama wewe ni mgeni, ili uendelee kupata masomo haya. Wabillahi tawfiki, wassalamu alaikum.